Siwezi olewa na Elvis hata kama alinilipia fare. Nimepata type yangu, Elvis is not my type.
Sasa nimeondoka. Sasa acha tuone mtajaji nani. Bye bye. Tuonane mbinguni. Tuonane mbinguni.
So this is the body of Elvis Opiyo. He was found dead in his house, and it was alleged he commit suicide. Elvis Opiyo went viral after disfigured Claire's face using an acid. Just a love triangle. It was just a love triangle. So today he was found dead, and his body is being moved to the morgue. We are very sorry for the family, and we have to accept this now. It's very sad. The body is now being removed. Yeah, in that way, you see that man has decided to commit suicide.
When they were having an affair for 8 years, you mean that singing group didn't know? The singing group didn't know. Young girls chasing after people's husbands. Married men running around with young girls right in church. And no one speaks about it. The minute you speak about it, they will say this, like I saw on social media, it's just because us, we have not been caught. So we shouldn't speak because us, we have not been caught. Ours is coming. You're wrong!
Jo SDA ang'e ni untie gi lit, un gi lit nikech Elvis Opiyo okawo ngimane. Oneno ni Kamiti to ok onyal dhiye. Noseamua ni kawo acid mondo ole wang' Mary Claire. Koro Elvis otwo ni en odhi adhiya e polo ng'wech, otelonwa mbele. Mano to ja SDA mang'ongo mane wero kwaya, kochako wero kwaya, okawi moteri e polo kasto oduogo chodo e piny ka. Mano ja SDA. Mm? Ja SDA matuo ni en emong'eyo kuma Yesu nitie. In fact, en emong'e ni Yesu dhi kode e polo ma dinde modong' gi mago Yesu okia. Ema koro oseamua ni onegore. Eh? Oluor dhi Kamiti. Oneno ka Kamiti ochome ni ochome kama otuo ni ok anyal. Okawo ngimane otho. Anyway, my condolences to the family. Onge ng'ama dhi a e piny ni moko tho. Ji te nyaka tho. E mana ni sawa mar tho ema opogore. Lakini ong'e maber ni actions will always have consequences. Choices have consequences. Iwinja? Koro oamua ni en koro ok onyal dhi SDA. Anyiso ni joma nie kanisa e joma very evil. Joma nie kanisa very evil. Makata koro dubed ajawa ka. Ajawa ka gik moko ber, ng'a wang'o wadgi acid onge. En ma madho kong'o, timiel gi nyako kanyo, tiwuok idhi dala. Kiny ka hangover oserumo idhi tich. To SDA ka. Eh? Omuga nigi dhako gi nyithindo to pod chodore gi nyako moro mochako oor ng'ato dhi puke acid. Adwen acid opuki, opuke sura gi wes owang'o sura, palo opaki. Jo Adwen, jo SDA. Acid opuki, ng'ama opuko acid koro amua ni en be koro odhi onegore. Suicide. Anyway, omaknwa polo, nyis Yesu ni wabiro kanyo, wajo ajawa wabiro e polo kanyo. Maknwa polo, imosna baba, imosna gi ng'anene.
Yes. Majamaa, tunafunga siku na kesi ya mwisho. Tumekaa sana bila kuchapiana sababu tumekuwa busy na mambo ya chama. However, siwezi sema ni sad day, naweza sema day of justice, ingawaje hatuombei mtu akufe ama auliwe ama any circumstance ili mtu kutoa uhai wake. Kuna hii kesi ya Mary Claire ambayo tulifuatilia from day one in I think around the 17th of March 2026. Ilikuwa imebukiwa by OB number 58 pale Kibra Police Station on the same 17th March 2026. Kuna jamaa alimwagia Mary Claire acid na aliposhikwa akataja ni yule NSIS officer anaitwa Elvis Okoth Opiyo. So jamaa akapelekwa kotini, lakini Opiyo Elvis akakuwa at large. Through our intervention na Kibra Police Station and members of the public, we gave a reward ya 50,000 ya mtu atatuletea information ambayo tutashika Elvis. So we are still looking for this boyfriend. Remember, I gave a reward yesterday of 50,000. Anybody who will give the information, ile italead polisi ama members of the public kushika that boyfriend who sent that thug kumwagia huyo msichana acid. So that information came. I don't want to disclose. We will to information in confidence. We liaise with the police and our team.
Luckily Elvis tukamshika area ya Kenyatta hapo, alivutwa trap akakuja akapatikana kwa kiosk kwa canteen. Watu wangu wakasaidiana na watu ya police station Kibra na DCI. Sasa Elvis akashikwa,
Hiyo mask anafaa atolewe. Huyu jamaa mtoe hiyo mask. Na hiyo kofia. Wewe angalia kamera. Angalia hapa bwana. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Akapelekwa kotini, akakuwa remanded Kibra police station pending investigations. Baadaye akatoka na bond ya 1 million.
Jokama e pilka pilka ga mag fung'o wuoth, naromo gi stoch Eric Opiyo niendi. Koro Eric nene e romantic relationship gi Claire. Aeto noneno ni face mar Claire ne en too beautiful to ni no please other men. Yani Elvis owuon ne en a married man to nodwaro ni mondo o keep Claire ne en owuon. Piny mane maniwinjo ga ni nyako ni bedo faithful to a married man? Ka bedo gi chiege manotame, uparo ni in to owuon to nonyalo bedo kodi. Koro ka noneno ka chalo ka gima Claire noweye, noamua ni mondo odhi o reconstruct face mar Claire. Koro nodhi omake the last time manawinjo wachgi ne en e cell. Kaka nowuok modhi o commit asusi Umoja pod mako dhoga. Koro nyoro Elvis noneno ni tich mane Nyasaye okele e piny ka mar reconstruct face mar Claire nosetieko. Koro noamua ni mondo odhi e piny jokoling'thi. Aeto aparo ni ng'ato nomiye advice ni mondo odhi o commit asusi kolonyore duk sirith mondo obi.
Ndugu yangu Opiyo, yaani watu wote kwa familia yako walikuwa wamemaliza kusoma mpaka ukaona heri uende usomeshe msichana mwenye hata si bibi yako, na uko na bibi, you have a family, lakini umeenda kusomesha msichana juu anakupatia nunu. Si bibi yako pia ako na nunu? Sasa angalia ile problem umejiletea, unaenda kufungwa brother. Wacha watu wasikudanganya ati I stand with boy child. What does the law say? Tuachane na hizi vitu zingine kando sasa. Sheria inasemaje? Assault. Kubadilisha maumbile ya mtu makusudi, intentional, kwa sababu umedisfigure sura ya yule msichana, hakukulazimisha umsomeshe wewe. Sasa Opiyo, ile shida umejiletea brother. Wanaume tutalearn lini kwamba hii mambo ya kusomesha wasichana tuachane nayo? Kama wazazi wake walishindwa kumsomesha, wewe sasa we ni help. Hata help yenyewe ina struggle ya serikali. Wewe umekuwa help, umekuwa CDF, unaenda kusomesha msichana mwenye anakupa tu nunu, na bibi pia uko naye anakupa the same thing. Si hata heri ungepeleka mke wako basi shule, hata kama mtaachana, but at least amekuzalia. Wanaume tutalearn lini?
Hiyo mask anafaa atolewe. Huyu jamaa mtoe hiyo mask. Na hiyo kofia. Wewe angalia kamera. Angalia hapa bwana. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Elvis Opiyo, the man accused of orchestrating an acid attack on SDA singer Maryclaire Ochieng, is dead. Elvis was found dead in Umoja, and preliminary reports indicate that the death is currently being treated as a suicide.
Mlitetea ule dem sana mkawacha depression ikawin Elvis. Sasa sahii amejinyonga. Mtakula mwili ama naharibu. Ama naharibu. Juu sasa watu wa hii Kenya wetu wenye wamesimamia justice wakishaona tu skirt wameenda hiyo mrengo, washaitetea. Shida hii Kenya hii watu wanapenda pussycat. Mtu akiona tu pussycat, hata kama justice ilikuwa inafanya ndiye mwanaume, inaenda kwa dem. Hata mngesikiza the other story of nani bwana Elvis. Ah bwana, nyinyi kwendeni huko bwana. Sio kura mnatuibia, ikienda kwa court tena bado tu mnaendelea kusupport uongo. Mtu akikosa amekosewa na dem. Ah, ama naharibu. Naweza kuwa naharibu.
Breaking news. It is unfortunate that the guy mwenye alichoma Clara, sijui Clara na acid is no longer more. Elvis Opiyo amekufa, inasemekana alijiua. That guy was going through depression, sadness and everything. Let me say, Mr. Elvis Opiyo, let your soul rest in peace. But juu mimi nakwanga hapa na praise and worship team, leo nataka nichambue watu wa kanisa mkuje. Sasa mnaimba nini? Why are you people singing? Because nimekuja, I've just come across a certain people that have just pissed me off this morning. Nimekuja kwa video ingine nikapata watu wanaimba no, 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 mukilia, munalia nini? Munalia nini? Why you people crying? Hey, you people are joking with people. Watu wa church munalia nini? Why you people crying? Munalia nini? Wait. Nyinyi watu wa church, nyinyi mliokoka. Nyinyi ndio wakati Elvis, yes, whatever Elvis did was not right.
I cannot support it, but even whatever Clara did was not right. Those people were all wrong. Wote walikuwa wrong wote. But what did you people do? Nyinyi watu wakati, because if I look at Elvis right life, Elvis ni kama ni ile kijana mwenye amegrow kwa kanisa. Ukiona mtu anaimba gospel nini nini nini, aligrow kwa kanisa, and no one is perfect. Even us that we are going to church, we are not perfect. We can do some mistakes sometimes. But what did you people do? Nyinyi ndio mulisukuma Elvis nje to the world. Mulimtoa church mkamsukuma nje to the world. The time Elvis aliwa need sana for prayers, for some consultations and everything. What did you guys do? Mulimsukuma nje kutoka church. Si mulitoa hadi papers mkisema eti hataki kuonekana kwa kuimba tena, asionekane church nini nini. Elvis was removed from the church to the world. And now he was there suffering with depression, everything alone. Alafu sasa amekufa sasa.
Ni Owen Comedian, mtu wa one term. Nimehuzunika sana, nimehuzunika sana, na tena I've been discouraged and I've sympathized with this young boy. Kuna msichana hapa alisomeshwa shule na jamaa anaitwa Elvis, the late Elvis Okoth. Huyu msichana ni wa SDA, watu wa SDA wale wanahubiri Mungu ni kama hao ni makasisi wa Mungu. Watu wa SDA wakivaa nguo zao za SDA wakienda church, unafikiria hawajawahi fanya dhambi? Hawajawahi fanya dhambi. Hao ndio karibu na Mungu, mpaka wanasoma mambo ya Mungu huko Uganda. Watu wa SDA wanaenda Uganda, wanaenda kusoma pastor huko Uganda, wako na degree ya Mungu. Sasa huyu msichana na hizo degree zote za SDA alienda akatafuta mwanaume mwingine akamwagiliwa acid kwa uso, na huyu jamaa mwenye alimfanyia hii kitendo yote tena pia amekufa pale kwa cell. Ni mbaya, a young boy with a promising future anapoteza maisha yake juu ya mapenzi. Hii ni kitu mbaya sana. Sasa wewe msichana, wewe.
I normally tell, advise my brothers, younger brothers. I normally tell them, my brothers, kindly, can you just accept the word let to go? Yie ing'iye gi wach mar niya, we odhi, kotamore odhiyo, jodalawa, weuru odhi. Unyalo paro Stoch Claire, nyar SDA ma, a very brilliant girl, a singer. Piny obiro marach. Kijana mane nego nyako ni, anawinjo ga kaka nyako moro nowacho ni pilka pilka, e pilka pilka wa mag wuoth ka, wasefuong'o. Baba otho, wakia kod odere, wakia kod omadho sum, but news osegole notho. Omiyo gini kela e kono vijende na wach moro kar. Jodalawa, inyalo neno ni itimo gi sani, hasira rach, but gino koweyi mbele koro idong' kendi, en gima chami kiling'ling'. That thing, chami kiling'ling' koro litni, ohonti mos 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 mos. Omiyo kik itim gimoro e galamoro, tibiro dong' kendi koro ichako regret.
Breaking news, Elvis Opiyo ameweza kupatikana kwake kama amekufa. Sijui kama unanipata hapa. Nikisema Elvis Opiyo namaanisha yule jamaa mwenye alimwagianga yule demu wake acid, yule wa SDA. Sijui kama unanipata hapa. Na watu walikuwa kanisa moja. Huyu mwenyewe akammwagia acid kwa sababu huyu jamaa ni kama alikuwa anagharamikia yangu demu mambo na kusoma hapa kule hapa kule, ikafikia mahali huyu demu akamkataa. So huyu jamaa mwenyewe amepatikana kwake kama amekufa. Hatujui kama amejimaliza ama hatujui kama amemalizwa na mtu. Baada ya kupatikana pale Umoja kama amededi, alipelekwa pale Mama Lucy. Baada ya pale wakapanga mipango hapa kule, akasukumwa mochari. Mtu wangu ni mbaya. Tenda mema, nenda zako. Hata demu akikukataa, usijaribu kumuua. Wewe songa mbele, fanya mambo yako. Sio kama unanipata watu wangu.
Yule jamaa mwenye alichoma Claire na acid amepatikana amekufa kwa nyumba yake. Nadhani tu ni ile pressure tu ya media na all that. Kaona we hii kesi ni kama sitamaliza because it was alleged ni kama amecommit suicide. Pole sana kwa familia and may his soul rest in peace. Let it be a lesson to both genders. Kitimo marach timo ni in owuon. Ng'ato kochwanyi, there is so many ways you can solve the problem. Apart from disfiguring someone's face. Doesn't make sense. Anyway, let him rest in peace. Claire akipona ataendelea na maisha yake.